Katika jimbo letu la Busanda ambalo ni kutuletea wilaya. Mimi kabisa kwa uzoefu wangu ni mtumishi mstaafu, nafahamu kwamba baada ya jimbo kuwa limekuwepo katika ujimbo walau kwa awamu mbili tatu, at least kinachofuata ni kuwapa wilaya wanajimbo ili tuondokane na kuwa jimbo, kwa sababu kwa muda nilioishi hapa Nyarugusu kwetu nimegundua kwamba Wananyarugusu wanasumbuka kuyatafuta makao makuu ya wilaya, inawalazimu waende kuvuka mkoa ndio unafika wilayani. Sasa jiografia ya wapi hiyo ambayo sijawahi kuisoma mimi, unaanzia unatoka kijijini unakwenda mkoani, alafu tunaenda wilayani Nzera. Nafahamu mimi, ninachofahamu ni kwamba unatoka kijijini unakwenda wilayani, then unakwenda mkoani, ambapo wilaya ikiwa karibu, mtu ambaye hana nauli hata ya kwenda wilayani anaweza kwenda hata kwa baskeli na akaenda akatatua matatizo. Nilishuhudia matatizo ya NIDA, watu waliochelewa kupata nani huduma ya NIDA hapo wakati wa vitambulisho vya NIDA walikuwa wakiambiwa kwamba uende makao makuu ya wilaya ya Geita vijijini, uvuke mkoani uende huko sijui wapi, wengine hawapafahamu. Sasa uliwahi kuona wapi utoke mkoani tuende wilayani kwako, halafu ukitoka wilayani kwako upite mkoani tena urudi kijijini kwako, wapi?
Tarehe 4 mwezi wa tatu, mwezi wa 4 mwaka 2021, maombi yetu ya kuifanya Busanda kuwa wilaya yalipelekwa. Yalipelekwa, utaratibu wake huko hivi. Tulikaa kwanza baraza la madiwani, wakakubaliana tuwe na wilaya, makao makuu yawe wapi, na kama sio wilaya iwe halmashauri. Wakaandika, tukaja kwenye kikao kinaitwa kikao cha ushauri cha wilaya DCC, tukakaa kulipitisha, tukalipitisha. Kama imeendelea kujenga wilaya ambazo ilizitenga wakati ule na zilikuwa zikukamilika na halmashauri zake. Wakimaliza hizo watatenga maeneo mengine ya utawala. Lakini wale wanaosikiliza vizuri, hatuna hata mwezi mzima, alikuja waziri mkuu, nilimwambia haya mambo tukiwa Katoro, na akasema hili atalifanyia kazi. Kwa hiyo tuwe na subira, tunahitaji wilaya, tunahitaji halmashauri, serikali inalifanyia kazi. Lakini nitoe angalizo, kila anayeuliza swali hili huwa anasema hajawahi kuona mahali ambapo unatoka kijijini unapita wilayani unaenda kwenye halmashauri yako. Mimi naifahamu, nalifahamu jimbo la namna hiyo, jimbo la Mheshimiwa Lukuvi. Ni kiongozi wa serikali wa muda mrefu tu, anatoka kijijini anapita wilayani na mkoani, ndio anakwenda wapi? Anakwenda kwenye halmashauri yake, kwa sababu halmashauri iko huku chini, huku karibu na Mtera. Kwa lazima upite mjini Iringa ndio uende. Kwa hiyo sio kwamba ni jimbo la kwanza, yapo majimbo ya hivyo, lakini sisi tunasema jimbo letu ni kubwa. Sisi tuko takribani 700,000, ni jimbo la 4 kwa wingi wa watu Tanzania. Tunatakiwa tupewe heshima yetu, tupewe halmashauri au tupewe wilaya, na serikali inaendelea kulichakata. Tuwe na subira, serikali itatupatia wilaya, itatupatia halmashauri baada ya kuwa imejiridhisha kwamba imekamilisha kazi za kuboresha halmashauri ambazo zipo na wilaya ambazo zipo.